Tumefika mpaka kwenye mjengo wake, tunapiga naye stori mbili tatu ili tujue vipi maisha yake yeye na bebi mama wake, vipi kuhusiana na mziki wake, vipi wale marafiki zake, vipi Yamoto Band bana. Nasikia kila siku Yamoto Band inarudi na hairudi. Tupo hapa tutapiga naye stori zote na utajua. Tuliahidiwa tutapata EP ya ENOCK BELLA lakini hatukupata chochote. Yupo hapa na kila kitu atatuelezea. Kuwa nasi mpaka mwisho, na kama umetembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.
Mshukuru Mungu inaenda, but ingawaje sikubahatika kuweza kupata management mpaka sasa ambao wa kufanya nayo kazi, na bado naendelea kupambania mziki wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuna hali fulani ya ugumu ambao upo, lakini bado najaribu kuonyesha kile ambacho mimi naweza kukifanya, kwa sababu watu wengi au mabosi wengi au management nyingi zinahitaji uaminishwaji. Kwa hiyo uaminishe kwenye kile ambacho unachokifanya, wakishaamini kupitia wewe, na ndipo waweze kusema sasa tunaweza tukafanya biashara na mtu fulani.
Okay, ENOCK BELLA bwana ni muda mrefu sana toka alivyojiondoa kwenye Yamoto Band, na ulikuwa na wasanii kadhaa ambao mmoja wapo yupo kwenye lebo kubwa kabisa Mbosso, ulikuwa na Aslay na ENOCK BELLA. Nadhani ulikuwa utatu mtakatifu ambao uko mzuri kabisa.
Ndio. Yeah. Tulikuwa smart, lakini sasa hivi kila mtu ameshaingia katika njia yake. Na kingine namshukuru Mwenyezi Mungu pia naona pia harakati za ndugu zangu pia zinaenda vizuri, nao pia wako katika njia nzuri na mambo yao yanaenda si haba. Lakini pia nina imani pia kwenye kile ambacho mimi ninachokitengeneza pia, kwa sababu kuna wengi ambao wanahitaji pia support kutoka kwangu. Kwa hiyo lazima nihakikishe natengeneza mfumo mzuri pia wa staili yangu ya uendeshaji wa mziki, ili mradi pia niweze kusupport watu wengine. Pia mimi natamani niweze kufanya vitu vingi sana kuweza kuwasaidia wasanii wengine wachanga ambao wanatamani pia kufikia malengo yao. Kwa hiyo na imani unawe pia utakuja kunisikia kwa njia tofauti Enock katika mziki huu pia, na mambo ya tofauti sana ambayo utakuwa unafanya.
Umesema kwamba hauna management kwa sasa hivi ambayo inakuongoza direct, licha kwamba kuna watu baadhi huenda labda wanakushika mkono, lakini management ambayo unahitaji kusongesha mbele uweze kufahamika zaidi na zaidi, licha kwamba unafahamika. Shida ni nini? Labda tuone kwamba wewe ndio unahitaji management ambaye ana vigezo vikubwa kuliko uwezo wako au labda
No, wakati mwingine si kila mtu humpenda mtu. Sometimes mtu unaweza sawa ukamapproach juu ya kufanya kazi naye, lakini sasa naye pia anatoka anaenda kuomba ushauri kwa watu ambao kwako wewe hawako sawa nawe, unaelewa? Before nilikuwa na management na sikubahatikaga kuwa na management ya Bongo. Management zangu zote mbili zilikuwa za nje. Moja iko Australia, nyingine ilikuwa ya Marekani, lakini sasa zote zilikuwa kidogo nazo zinajifunza kutaka kusimamia wasanii, sio kwamba walikuwa najua kusimamia wasanii. Kwa hiyo sasa unakuta vile ambavyo mimi vitu ninavyovihitaji mimi tofauti na wanavyohitaji, kwa sababu wao wanaangalia wasanii wa nje au wasanii wa nchi zao wanahitaji nini. Sasa nchi zao ni matajiri kuliko nchi zetu sisi za Afrika. Kwa hiyo sasa hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo sasa hiyo ilipelekea kuwa shida sasa, kiasi kwamba sasa wakaona kwamba mimi bwana, huyu Enock bwana hivi, na mimi sasa naangalia naona hapana. Wasanii sisi tunahitaji kwenda hivi, kwa sababu mimi nimepitia kwenye misingi ya management. Kwa hiyo najua msanii anahitaji kwenda vipi, management za Afrika zinatakiwa ziende vipi. Kwa hiyo sasa pindi unapoelekeza unatakiwa uende kwenye mifumo fulani, wao sasa wanatoa wanaenda katika design fulani. Badala eti wewe wao wahakikishe vitu vyako vinaenda front, wanataka wewe walipe wao. Sasa na maana sasa mimi basi na maana mimi ndo nimeitafuta management, badala wao ndo wamenitafuta mimi tufanye kazi, wanisupport mradi tuweze kupata kitu na wao wapate kitu. Mwisho siku wanakuja wanabadilika, wananibadilishia maongezi kwamba mimi natakiwa nifanyaje, mimi niwe nawalipa wao. Kwa hiyo ni vitu tofauti. Kwa hiyo mwisho siku nikasema hapana, wacha niangalie huenda kesho nikishukuru nitapata tu management nzuri na boss mzuri au mwekezaji mzuri tu kutoka hapa hapa nchini kwetu Tanzania, na nitafanya naye kazi nzuri. Na imani nikifanya naye kazi nzuri, nikifanya naye kazi kila mtu atakuja kushangaa, kwa sababu na mambo mengi ya kitofauti katika wasanii wote ambao na imani wapo katika nchi yetu. Lakini pia kingine, unakuta unatamani kufanya na watu fulani kazi, lakini sasa unakuta watu wengine hawafikishi labda taarifa kwa watu husika kwamba bwana anahitaji mtu fulani kufanya naye kazi. Kwa sababu kuna mwingine unajua sisi kidogo ngozi zetu, kuna watu wana ngozi ngumu, yani nyeusi lakini ngumu. Unakuta pindi unapomueleza jambo yeye anatengeneza jealous nawe, yani kwamba Nikimpeleka huyu kwamba atafanikiwa, alafu mimi itakuwaje? Ajui kwamba labda kufanikiwa kwangu mimi itakuwa ni njia rahisi ya mimi kuweza kumsupport yeye, kwa sababu yeye pia aliweza kunisaidia mimi kufika sehemu. Sasa hiyo kidogo ni hali tata sana kwa nchi yetu. Lakini pia kingine ambacho pia kinasababisha kidogo ugumu, unakuta kuna mtu uliwahi kumzidi jambo au ulimzidi jambo, alafu unaenda kumwambia bwana, mimi nahitaji kufanya jambo fulani mtu fulani. Hebu tufanye basi hilo jambo. Au yeye kama anaweza kufanya tufanye hilo jambo. Afu anatoka anaenda kuomba ushauri, na ushauri anaenda kuomba ushauri katika, yani anaenda kumuomba ushauri mtu ambaye hata wewe mwenyewe pia akufanyaje, akukubali. Sasa kwamba bwana anakuaje huyu, huyu achana naye bwana. Nakuta ukimpigia simu mwisho siku hapokei, mwisho hapatikani, mwisho mkasha kumute kabisa. Kwa hiyo kidogo hiyo inakuwa inanipaga sometime sintofahamu nyingi kwamba inakuwaje hapa. Lakini na imani kwenye kile ambacho mimi ninachokitengeneza kitakuja kunipatia mwanya mzuri tu wa kufanya kazi na baina mimi na watu wengine.
Okay, bwana, ulikuwa na hao wasanii ambao umewataja katika lebo yako ya Moto Band. Umemisi nini kwenye lebo ya Moto Band na wasanii hao ambao ulikuwa nao?
Hapana, si miss chochote kwa sababu tuliishi kama familia. Let me say leo mtu ambaye unaweza ukamisi kwenye familia yako unaweza kusema mama yako mzazi ama baba yako mzazi, si ndio? Lakini kwenye ndugu zako unaweza kusema ndugu zangu bwana wapo wapo. Sio kwamba eti ndugu zako ni damu kabisa, lakini wapo bwana wanaishi huko. Sasa let me say leo unazungumzia kwenye Yamoto, huwezi yaani mimi siwezi miss chochote kwenye Yamoto kwa sababu ilikuwepo na ikawa ikaenda zake. Kwa hiyo maisha ndiko wako hivyo. Tunaishi kwenye kitu ambacho tuko nacho, lakini kikienda tunaangalia maisha mengine. Kwa sababu huo ndio utaratibu pia uliopo toka zama na zama, kwamba leo utahama nyumba hii, kesho kutwa utahamia nyumba nyingine, kesho kutwa. Sasa huwezi kusema mimi nimeimisi ile nyumba kwa sababu leo upo katika nyumba nyingine. Unapoingia katika maisha mengine, yapaswa utazame maisha mengine kwa sababu ndio ulionayo. Kwa hiyo sasa ukaanza kukumbuka maisha mengine, kwa hiyo ina maana yatakufunga kuendelea mbele, kwa sababu kule ndiko unahisi labda kuweza kukusaidia sana. Kwa hiyo mimi hakuna ninachomisi isipokuwa tu kulinitengeneza. Nashukuru Mwenyezi Mungu kulinitengeneza, kulinijenga na kunifanya nikawa mtu kujiamini, lakini pia kujiheshimu, lakini pia kuweza kuishi vizuri sana watu, kwa sababu waliweza kutengeneza njia nzuri na misingi mizuri sana kwenda kuishi tofauti na yale mazingira ambayo tulikuwa tunaishi pamoja.
Okay, rafiki yako au mshikaji wako Mbosso aliweza kuwepo kwenye management au kusajiliwa kwenye management kubwa ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Vipi kwa upande wako? Nasikia bwana tetesi zilikuwepo kwamba wewe ulitakiwa na wewe uwepo kwenye ile management ya Wasafi, lakini ukazingua. Nini ambacho kilikutokea?
Kwanza sina hakika na hilo. Sina hakika na hilo kwanza kwenye kufanya kazi na Wasafi, lakini nilikuwa karibu sana na watu Wasafi kwa sababu cha kwanza mkurugenzi wa Wasafi pia alikuwa ni sehemu ya ushauri kwenye Yamoto Band, si ndio? Na pia pale mimi kuwepo ilikuwa ni sehemu kama nyumbani tu, na kama ingetokea mimi kufanya kazi pia ningefanya kazi, kwa sababu hakuna mtu asiyependa kufanya kazi na Wasafi, kwa sababu tunaona jinsi gani wanavyohakikisha wanampeleka msanii wao in viral, yani wanahakikisha wanamfikisha pale ambapo anajua kesho na kesho kutwa anaweza akaenda kujisaidia mwenyewe. Leo tunaona wasanii labda wengine wanatoka, lakini wanalipa fedha ambayo hata ukitajiwa unakuwa unawaza ni huyu mtu kaipata vipi. Sasa sio kawaida kama watu wanakufikisha sehemu ambao unaweza kupata fedha ambayo ni zaidi ya ile ambayo hata hukuwahi kuitegemea, alafu unapata unaweza kuclear, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye angeweza kukataa kufanya kazi na Wasafi. Na kwenye uzinguaji labda kama watu wengine ndio hapo tunakuja sasa, kama wengine labda unaweza kama mtu akawa na chuki na mtu tu kwamba bwana nini nimharibie mtu, ngoja nimuongelee vibaya kwa watu, ili mradi tu yeye maisha yake yaende. Kwa sababu kuna mwingine yupo kwa sababu kumchafulia mtu yeye aende maisha yake, anaenda hivyo kwa sababu ya kumchafulia mtu. Kwa hiyo kwenye uzinguaji huko sipo, lakini pia kama ingetokea kufanya nao kazi ningeweza kufanya nao, kwa sababu hakuna kitu kibaya cha kuweza kunikataza mimi kuweza kufanya kazi nao, kwa sababu kikubwa niweze kuhakikisha napata riziki na familia yangu inaishi vyema.
Lakini walikufuata, waya vipi tulifanya kazi pamoja?
Hapana, hawakuwahi kunifuata kwamba tufanye kazi. Na kama ingetokea wamenifuata tufanye kazi, nani ambaye anaweza kukataa? Nakuja pale pale. Hakuna mtu ambaye anaweza kukataa kufanya kazi. Sawa na Wasafi. Management yoyote ambayo ni nzuri, ambayo inaweza kukuongoza vizuri na kukufikia malengo yako, unaweza kufanya nayo kazi.
Okay, Rayvanny pale ameshajitoa pale kwenye record label ya WCB Wasafi na imesemekana kwamba alilipa kiasi cha milioni 800 kwenye tetesi kama tunavyosikia. Wewe unahisi hizo hela ni hela nyingi sana au ingekuwa na wewe mwenyewe sasa hivi ungekuwa sasa ushakuwa sasa na wewe unatamani kujitoa au yani mfano sasa ushakuwepo kwenye ile record label afu sasa hivi sasa ingekuwa kwa upande wako, hebu tuzungumzie inajenga au inafanyaje?
Kwa pesa kuwa nyingi ni nyingi. Milioni 800 sio kitu cha kawaida. 800 ni pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana sana sana. Kwa hiyo kwa hatua aliyofikia, yeye ni mkubwa, anaweza kulipa hata milioni 200, 300, yoyote anaweza kulipa kwa sababu ni mkubwa na hiyo riziki anayo. Lakini hata kama ingekuwa ni mimi pia, pia kwangu mimi nisingekuwa pesa kubwa sana kwa sababu tayari nimeshatengenezewa katika nafasi ambayo najua hii sasa hivi nina uwezo kufanya jambo lolote, si ndio? Lakini pia kingine, daima tunakuwa tunaishi kwenye mfumo mmoja. Unapoishi na wazazi wako ukikua, ya kupasa wewe ndio kajitegemee, si ndio? Wasafi walishamtengeneza Rayvanny. Sio mbaya kwenda kujitengenezea njia nyingine yeye, kwa sababu tayari ameshakuwa mkubwa. Tukiishi mafahari wawili watatu kwenye zizi moja, itakuwa vita kila siku, ugomvi, yani hautakuwa na mwisho ugomvi. Sababu hakuna mtu ambaye atakayependa kunizidi au yani hakuna mtu atakayependa mimi nimzidi. Kila mtu atahitaji mimi niwe chini yao. Kwa hiyo kwenda kukaa mbali, kwenda kujitengenezea maisha mengine ni njema sana, kwa sababu pia ule ukaribu ambao mmeweza kutengenezeana utakuwa na faida kwamba wewe umeenda huko, mimi niko huku. Umepata nini huko? Mimi nimepata hiki, nimepata hiki. Ah, safi sana. Basi hiki tunaweza tukatengenezea hiki kikawa kikubwa zaidi ya kile ambacho mwanzo ulikuwa unakitarget. Kwa hiyo sio jambo baya kutoka kwenda kuanzisha maisha mengine, ni jambo zuri sana, kwa sababu kama maisha kutengenezea maisha mazuri, sawa, nenda kafanya maisha mengine, kwa sababu kuna watu wengine pia watahitaji msaada, uwasaidie. Sasa na wewe umesaidiwa, kasaidie wengine. Ukijifanya mchoyo, Mungu anapunguza ile kitu ambacho alichoweza kukuwekezea kwako. Kwa hiyo sasa sio mbaya kama unaenda kufanya mambo mengine kama watu walikutengenezea maisha mengine. Hamna kitu kibaya, hamna kitu kibaya.
Okay, bwana ya tetesi hizo kutokea msanii wa kazi bwana akaweza kucomment kwenye ukurasa wa watu ambao wanajadili kuhusiana na hilo tetesi kwamba Rayvanny amelipa kiasi kikubwa sana cha fedha na pia akila kienda kwenye show alikuwa analipishwa pasipo kufuata utaratibu, kama ameenda pasipo kufuata utaratibu wa Wasafi. Wakazi akasema bwana Rayvanny amechangia mchango mkubwa sana record label ya WCB Wasafi, hakustahili kulipa hizo hela kubwa. Wewe kwa upande wako upo karibu na wasanii, unasikiaga kwamba wasanii wanalalamika kwamba da mwanangu anazingua, tunanyonywa nini na nini?
Cha kwanza nisingependa kuingilia kwenye management yao na utaratibu waliojiwekea. Nisingependa kufahamu sana. Ninachokiona alichokizungumza Wakazi kilikuwa sahihi pia, kwa sababu si njema sana kwamba umefanya na mtu kazi kwa muda mrefu afu ukaja ukamkandamiza. Si sawa. Si sawa, kwa sababu mwisho siku ifikia tu wasanii kama wasanii tuweze kuoneana pia huruma. Tumetoka katika familia nyingi duni. Kwa hiyo sasa kama unahitaji kwenda kutengeneza maisha mengine pia usimkomoe kwa sababu yeye anaenda kutengeneza maisha mengine. La sivyo basi ingekuwa basi hata wazazi ambao wanaturuhusu sisi kwenda kutengeneza maisha mengine wangekuwa wanatuambia tuwalipe, kwa sababu tulinyonya pia kwao, walituvesha, walitulisha bila kutoa mchango wowote yule. Si ndio? Sasa si vyema sana kumwambia Rayvanny alipe milioni 800. Ni pesa nyingi sana ambayo haikustahili pia. Kikawaida tu haistahili kama ni mtu ambaye pia aliweza kutia mchango mkubwa na kutia nguvu kubwa sana kwenye kazi, alafu mwisho siku uenda kumlipisha kiasi ambacho unaweza kumweka yeye mashakani, ile mradi tu labda kumfanya labda sitoke hiyo sehemu. Si sawa. Si sawa. Maisha ndio yako hivyo, kuweza yani tupo kwa sababu ya kutegemeana. Yani tunategemeana kwamba ishafika huu muda kama mtu anaenda kutengeneza maisha mengine akatengeneza maisha mengine, lakini pia muachie kwa amani, yani aende kufanya, kwa sababu kuna kipindi mtahitajiana tena, mtasaidizana, msiachane kwa ubaya.
Kwa sasa ukifanya kama unajaribu kumkandamiza mtu ili mradi wewe kwako wewe iwe na maslahi. Pesa si kitu sana kwenye maisha yetu unajua. Pesa si kitu sana kwa sababu mwisho siku tunazitumia hapa duniani tu. Tunaondoka, tulikuja uchi na tunaondoka uchi unajua. Kwa hiyo mwisho siku kama ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka. Kwa hiyo sasa vitu vingine hivi ni kwenye dunia tu. Kwa hiyo tujaribuni kuwa sawa, yani kuwekana sawa. Kwenye utofauti tujaribu kuweka sawa ili mradi mambo mengine yaweze kuenda vizuri, watu waweze kuishi vizuri na pia tuweze kusaidizana. Ukimkandamiza mtu naye ataenda kumkandamiza mtu mwingine. Kwa hiyo ina maana unakuwa utengenezi, unabomoa vizazi.
Na pia Rayvanny ameitangaza sana record label ya WCB Wasafi baada ya kupata ile tuzo ambayo ilitambulika dunia nzima. Unahisi ile tuzo ilikuwa inasababisha kwamba Rayvanny asamehewe, asilipishwe hiyo milioni 800 kama alivyosema Wakazi?
Mimi siwezi kujua, lakini kama mtu anakutangaza vizuri na anasababisha pia kuongezewa kwa uchumi, kuongezeka kwa uchumi, si vyema sana kuweza kumfanya jambo la tofauti. Lakini wenyewe wengine wanakwambia tenda wema tu, mwisho siku nenda. Kwa hiyo hizo shukrani sio unazitegemea sana. Fanya maisha mengine tu. Kama kunaona kama kunakuwa kuna uzito, unaangalia maisha mengine unaenda kuyafanya.
Na vipi kuhusiana na wanasema kwamba record label ya WCB Wasafi bwana inanyonya sana wasanii? Kuna ukweli gani?
Mimi siwezi kujua kwa sababu sikuwahi kuwa msanii wa Wasafi. Kwa hiyo siwezi kujua. Wanajua wasanii wa Wasafi. Ukiwauliza watakwambia nini ambacho kinaendelea. Kama wananyonywa ama vipi, wao ndio watakaoweza kuambia. Ningekuwa pale, ningepita, mimi ndio ningeweza kuambia wananyonywa ama hawanyonywi, lakini sijawahi kukanyaga pale kwenye management.
Okay, bwana. Vipi tutegemee ukimshirikisha ENOCK BELLA akimshirikisha rafiki yake kipenzi Mbosso, au mliwahi fanya nyimbo yote na Mbosso?
Ya, tuliwahi kufanya kazi moja na Mbosso, nimefanya kazi na Beka, ya nimefanya nao kazi ndugu zangu. Nimefanya nao kazi na kazi zote ni nzuri, safi sana, ambao mimi nilikuwa natarajia kama kwenye EP yangu kama ningeweza kurelease karibuni basi.